Alright, ni dalali papaatzseven na kuletea kiwanja chetu hicho kama kawaida. Uokote kiwanja hicho kama unavyokiona hapo, kiko kwenye fensi. Ploti hilo kubwa hilo kimezungushiwa fensi hicho. Kiko tambalale, kiko Salasala. Kiwanja chetu kiko Salasala kwa bei ya milioni 20 tu na kimeshapimwa tayari kama unavyokiona hicho ndo majirani. Jirani mwingine huyo hapo, bati hiyo hapo unaona ya kwa kiasi cha shilingi milioni 20 tu. Kama maongezi mnaweza mkakaa mkazungumza. Utapata wapi kiwanja kama hiki? Kiwanja kiko kwenye fensi tayari, kina fensi. Utapata wapi kiwanja kama hiki? Mitaa mizuri, umeme huo hapo. Huo ndo umeme wetu huo. Umeme huo hapo. Haya bwana, hicho ndio kiwanja chetu. Hichi hapa hiki. Hichi hapa hiki. Hiki hapa hiki kiwanja chetu hiki. Hiki hapa. Huu ukuta uko ndani wa, yani ukuta hii kiwanja chetu kimezungushiwa ukuta. Kiwanja ni kikubwa. Mtu ana shida na hela huyo jamani. Hiki hapa kiwanja kiko tambarare, unashusha tu tofali, unajenga. Hiki hapa hiki. Hiki hapa hiki. Na kuuzia kwa bei ya milioni 20. Njoo eneo la tukio, ona sehemu, tukae chini tuyajenge. Hicho hapo bwana, hicho. Hichi. Bonge la plot hilo. Hiki hapa hiki. Salasala. Umeme huo hapo. Yeah. Umeme huo hapo. Majirani yao wako safi kabisa. Hao hapa ni nje hapa. Hapa ni nje. Umeme huo hapo. Huyu ni jirani huyu. Huyu ni jirani huyu. Umeme huo hapo. Majirani wengine hao hapo. Barabara usafiri unafika mpaka hapa. Hicho hapo kiwanja chetu Salasala. Mbona majirani wale, mtaa uko safi, kiwanja kimepimwa. Hicho hapo hicho.